Mahaasin TV imefika katika kituo hicho cha Cornerstone Recovery Community kilichopo Kihonda Magorofani, Manispaa ya Morogoro, na kushuhudia programu mbalimbali zinazotolewa kwa vijana walioathirika na madawa ya kulevya. Moja kati ya programu zinazovutia kituoni hapo ni namna sanaa ya uchoraji inavyotumika kama tiba ya afya ya akili kwa waraibu wa dawa za kulevya na hata wale wasiokuwa waraibu.
Hii sanaa inakuwa sanaa tiba kivipi? Inaondoa stress, inafanya brain recover, inafanya brain balance, inaongeza ubunifu, pia uwezo wa kuona. Na ili sanaa hii ikutibu inategemeana pia na concentration yako. The way utavyoweza concentrate kwa muda mrefu na kuanza kuangalia ndo tiba yako, na pia inategemea uangaliaji wake katika angles na distance.
Ni miezi 6 sasa tangu kijana Nicholas Kibasa kutoka Dar es Salaam amefika katika kituo hiki kupata huduma, na hapa anaeleza hali ilivyokuwa hadi kufikia sasa.
Nimesaidiwa kutokana na hali yangu ya kiuchumi na familia yangu iliyonizunguka haina pesa wala haina uwezo wa kuweza kunilipia. Kwa hiyo nikawaomba ndugu zangu, kutokana nilikuwa niko na nia ya mabadiliko, ndugu zangu wakanishika mkono wakanisaidia. Tiba yao inafanya kazi kwangu mimi kwa sababu nilipotoka sipo nilipo. Umeona, mtu ambaye ameniona mwaka jana akiniona mwaka huu anaweza akanisahau kama ndo mimi.
Baadhi ya vijana waanzilishi wa kituo hicho ambao ndio wanaosimamia na kutoa huduma wanaeleza lengo la kuanzishwa kwake.
Kama kituo kimeanzishwa na vijana ambao pia baadhi yao walipitia katika changamoto ya tatizo hili la dawa za kulevya. Katika kufanya shukurani, wakaona ni vyema waungane kwa pamoja kwa malengo makuu mawili. Lengo la kwanza, kuwasaidia wenzao ambao bado wanateseka, ikiwa kama sehemu ya shukurani baada ya Allah kuwafanyia wepesi wao kuwa imara na kusimama katika majukumu yao siku ya leo.
Tumekianzisha hichi kuona kwamba wengi wanahitaji kupata msaada kwa kuona wenzao ambao walipata kusaidiwa au kusaidilika wanavyoendelea vizuri na wanaanza kuwa mfano bora katika jamii.
Pamoja na jitihada hizo, lakini kumekuwa na changamoto mbalimbali zimekuwa zikiwakumba kutokana na kutoa huduma bure kwa wahitaji wa huduma hiyo.
Kwa sasa tuko na changamoto ya kodi katika kituo chetu na chakula, maana tunaamini pale ambapo tutaweza kulipa kodi ya hii nyumba na tutakapopata chakula, basi na kwa rahisi sisi kuwasaidia wale vijana pasipo malipo yoyote au malipo kwa kiasi ambacho wao wana uwezo nacho.
Tunaomba ndugu zangu mtushike mkono tuweze kuwafikia wote wenye hitajio kama hili na tuwasaidie waje kuwa kiigizo chema.
Kwa yeyote atakayeguswa anaweza kuchangia kupitia NMB account number 22 11 01 09 49 0. Jina ni Corner Recovery Community au Tigo Pesa 0652 459828. Jina ni Ali Fundi. Nikiripoti kutoka Morogoro, mimi ni Abdulhamidu Shabani, Mahaasin TV.